Marko sura ya 12 mstari wa 28 hadi 34. Nina imani walio wengi wamepata. Na mmoja wapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, akamwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsahili neno tena tokea hapo. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na upendo wako. Umetukusanya mahali hapa, unalo kusudi moja tu la kusema na sisi. Tuna mambo mengi ya kufanya katika ibada hii, lakini yasipofanyika ndani ya utukufu wako, mtumishi wako Sulemani alisema ni sawa na kujilisha upepo. Yesu, tusaidie, tumekuja kwako. Wewe ni Bwana wetu, wewe ni Mwokozi wetu. Tufundishe Mungu, tusiwe na kawaida ya kuingia ibadani na kutoka kama tulivyo. Tupe badiliko kupitia neno lako linaloweza kutubadilisha. Kupitia jina la Yesu, nami mtumwa wako nimesimama mbele ya watumishi wako. Naomba unipe neno la kusema ambalo litaniponya mimi na hawa wanaosikia wote pamoja. Kwa jina lako Yesu ninaomba na kuamini. Ameni. Leo ni siku ya ubatizo mkuu wa mwaka. Bahati nzuri neno tulilosoma linalenga habari ambazo wanafunzi wa Kipaimara wamejifunza kwa muda mrefu. Ni kama linatukumbusha tena. Lakini hapo juu palitokea mabishano kati ya wale wanaoitwa Masadukayo wanaosema kwamba hakuna kiama, yani hakuna ufufuo. Wamemuuliza Yesu juu ya mwanamke aliyekuwa ameolewa na ndugu wa familia moja, wote saba, lakini aliolewa na wa kwanza hakuzaa mtoto akafa. Utaratibu wa Torati unasema ndugu wa kiume akioa mke akafa hajamzalia mtoto, basi mdogo wake amrithi huyo mwanamke ili amzalie mtoto. Lakini kila mwanaume wa ile nyumba aliyekuwa na mrithi yule mama alikuwa anakaa naye kidogo, anakufa. Hatimaye wakafa wote, nyumba yote, watu saba. Yeye mwanamke akabaki anaishi. Sasa wanamuuliza Yesu, Yesu, katika ufufuo atakuwa mke wa nani? Yaani kila mmoja wanapofufuka, unavyosema kuna ufufuo, wataanza kung'ang'aniana huyo mwanamke, maana anasema kila mtu alimuoa. Kwa Yesu kuna majibu ametoa pale kwamba ninyi mnawaza ya kibinadamu. Kwenye ufalme ule hakutakuwa tena na ndoa, bali wote huwa kama malaika.
Basi huyu ambaye mwandishi akawa anasikiliza majibu ya Yesu, aliporidhika kwamba Yesu amewajibu vema Masadukayo, na yeye akaleta swali. Akaleta swali akasema, Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Nina imani na yeye alishika amri kutoka ya kwanza mpaka ya 10. Akawa na maswali katika hizi amri 10 ambayo hasa inapewa uzito kuliko zote ni ipi? Sasa majibu ya Yesu hajibu, hamwambii kwamba amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Yesu anakatisha jibu. Anasema, ndugu yangu, ziko amri mbili tu. Amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hiyo ndiyo amri ya kwanza. Na ya pili inafanana fanana nayo, inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Baadaye yule mwandishi anaanza kurudisha majibu kwamba kweli Yesu umejibu vema, hata ningetoa sadaka nyingi, hata ningefanya mambo makubwa sana, lakini nisipompenda Mungu, nisipompenda na jirani, hainifaidi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia amri ya kwanza inasema mimi ni Bwana Mungu wako, siwe na miungu mingine. Inamlenga Mungu, anajisema yeye, mimi ni Mungu, siwe na miungu mingine. Ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote. Inamhusu Mungu, haimtaji mwanadamu. Ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Za Mungu zimeishia hapo, zinazomhusu Mungu zimeishia hapo, zinazoanza hapo zinahusu mwanadamu kwa mwanadamu. Waheshimu baba yako na mama yako. Mungu anahusika hapo, anahusika baba na mama na mtoto. Ukisema mimi sina baba, ulikujeje duniani? Kwa lazima tu utajikoki, lazima utapata mzazi. Kama we ni mtu mzima na we una baba. Kwa hiyo inasema waheshimu baba yako na mama yako. Sharti lake ukiwaheshimu unaongezewa siku za kuishi. Yaani ameweka na matokeo. Ukiwadharau wazazi umepunguziwa siku za kuishi. Yaani mbali na za Mungu, hizi za kibinadamu. Ya sita inasema usiue. Sasa usiue nini? Ng'ombe, kondoo, kuku? Maana yake mwanadamu mwenzako usiue. Hata kama ni kwa kutoa mimba usiue. Hata kama ni kwa kuroga usiue. Hata kama ni kwa kutumia silaha zozote usiue mwanadamu mwenzako. Yaani amri haina mjadala. Ya nane inasema, ya saba inasema usizini. Kwani unazini na ng'ombe? Sina mtu mwenzako, inamhusu mwanadamu. Usiibe, usishuhudie uongo, usitamani mke wa jirani yako, usitamani ng'ombe wala chochote alicho nacho jirani yako. Kwani amri ngapi tu? Ukishika amri mbili hizo, mbingu ni ya kwako. Sasa ukisoma mahali pengine Luka anasema huyo huyo mwanasheria mmoja anamuuliza akasema, Yesu, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Akasema, unazijua amri? Akasema ndiyo. Asema zitaje. Akataja amri zote. Yesu akasema, umepungukiwa na neno moja. Nenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini. Biblia inasema alipoondoka pale alikunja uso, kwa sababu moyo wake uliwekwa kuvitegemea vitu kuliko Mungu. Uliwekwa kutegemea mali alizonazo kuliko Mungu. Niuze niwape maskini, mimi nitakuweje? Alafu akasema ukiuza ukiwapa ndipo utakuwa na uzima wa milele. Akaondoka, simfuate Yesu, akakunja mana uso. Na kwa nini alikuwa anajiuliza? Nikiuliza hapa, wangapi Tumeshika amri za Mungu wote. Naamini tumepitia kipaimara, naamini tumepitia ubatizo wote wote, hata uwe mchungaji nani, hata mimi hapa tumepitia kipaimara, tumeshika amri. Siku moja nikiwa napata kipaimara nilijishangaa sana, mpaka leo najiuliza maswali. Wakati napata kipaimara tulikuwa wachungaji walikuwa wawili, kwa hiyo wanaita majina mawili mawili, unapiga magoti unawekewa mbaraka. Sasa mimi tukaitwa na binti mmoja. Yule binti tulisoma naye shule ya msingi. Sasa nilikuwa simpendi, sio kwamba alikuwa ananikosea, sio kwamba alikuwa ananitukana, yani nikimuona tu simpendi. Sasa bahati mbaya siku ya kipaimara wakatuita na yeye. Yaani mimi nikaanza kuwaza, nataka kuharibu picha yangu, kwanza simpendi. Yaani nimepiga magoti pale, mchungaji ananibarikia, Bwana kubariki, mimi natuma jicho, nasema yaani huyu ameniweka na huyu. Ila nimeshika amri zote. Nilipojaribiwa na mchungaji hakuna nilipokosea. Ila imefika wakati wa kupata sasa mbaraka, sema pokea mbaraka wa kuingia utu uzima. Mimi mawazo wamenipanga na huyu. Yaani ilikuwa tu ningekuwa na mamlaka ningesema mchungaji, naomba muondoe kwanza huyu nipate kipaimara atafuata yeye. Lakini hajanikosea neno. Yaani namuona tu simpendi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wameshika amri za Mungu humu ambazo zinasema mpende Bwana Mungu wako, mpende na jirani yako? Wameimba uinjilisti. Ni wangapi hatupendani humu? Ni wangapi tunatamani mwenzako aharibikiwe humu? Ni wangapi wanapenda mwenzake afe humu? Lakini ni Wakristo tuko humu, tumeshika amri. Na ndio maana yule mwanasheria akasema, aliposhika amri akakuta bado anatenda. Maana nimeshika amri zote zote kabisa, zote ziko kichwani. Hata umeniuliza sawa, nimeshika, lakini mbona ninashindwa kuzitenda hizo amri? Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumo humu, tumeshika amri za Mungu, lakini tunaishi kinyume na amri za Mungu. Yaani Mungu anatushangaa, tumo tu hapa. Na ndio maana tusingekuwa tunazungumza kwamba jamani, tukimaliza sherehe huko yani haya hayakuwa matangazo. Mtu ambaye amejifunza neno la Mungu, moyo wake umenyenyekea kwa Mungu, haina haja kufundishwa na mtu. Anakuwa anafundishwa na Mungu mwenyewe. Lile pendo la Mungu linakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema kama mtu ameshika amri, amemkataa Yesu moyoni mwake, amezikataa amri za Mungu, kwa sababu aliyeshika amri na kuzitenda ni huyu. Ni Yesu ndiye aliyezitenda amri peke yake. Biblia inasema ndiye aliyeyafanya mapenzi ya Baba yake. Hakutaka sadaka na matoleo, lakini amekuja katika gombo anasema nimekuja ili niyatende mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Kwa hiyo ukijifanya umeshika amri, uko nyuma ya Yesu. Ukijifanya wewe ni Mkristo, uko nyuma ya Yesu. Lakini Yesu akikaa ndani yako. Sasa hivi kuna siasa kwenye kanisa pia. Zamani mtu akiokoka alikuwa anaokoka kweli kweli. Kwa tunazungumza na mchungaji mmoja, mtu akiokoka analeta hata madawa yake aliyokuwa anatumia kama ni ya kichawi, analeta vitu vyake. Jamani, nimeokoka, nimekuja na vitu. Nikiwauliza leo watu wanaleta. Ukisema tu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Akiondoka anarudi na vifaa vyake nyumbani. Kwa wachawi hawawezi kuisha kanisani kwa sababu wanavyo. Hata ukiongea vipi humu, ukihubiri vipi, wanasema anatutaja taja na sisi, ngoja tutumie zile silaha, kwa sababu wanavyo. Lakini Yesu ni zaidi ya walivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu hawasalimishi kile walichokuwa wanakitumia, wamebeba navyo, wamehama na miungu yao. Nikawa nasoma kitabu kimoja nacho cha ajabu ajabu cha mtu huyu aliokoka, alikuwa mchawi, Sasa nikawa nakisoma kule mwishoni, akasema tulichopanga kule kwenye kikao cha kuzimu, tukasema kwa nini injili inahubiriwa sana sana makanisani, iko viwanjani, hatuna kwa kuponea. Sasa tufanye hivi, turuhusu watu, yaani mhubiri akihubiri tu asema jamani, wanaotaka kuokoka watu waende tu, waende, ila waende, wakishafika pale wakirudi huko wawe vile vile. Jamani, hivi ni uongo? Wewe kama unafuatilia ni uongo? Asema ili wapate jina la kusema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Maana huko nyuma mtu ambaye hajaokoka, hajampokea Yesu, alikuwa hawezi kusema Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kilabuni, Bwana Yesu asifiwe. Wasera, Bwana Yesu asifiwe. Majambazi, Bwana Yesu asifiwe. Wahuni, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alisema wapite tu, wapite kuokoka, ila wasipokee chochote, iwe kama fashion, wapite tu ili wawemo. Walizika kusema mpendwa, umeokoka? Sasa niliokoka, nilipita kwenye mkutano fulani nimeokoka. Lakini kayafuate matendo yake, kafuate tabia zake, ziko kinyume kabisa na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Amri ulizoshika hazikusaidii kama Yesu hujamsikiliza ndani yako, hajakaa ndani yako. Ni sawa na kumwimbia mbuzi gitaa. Mpokee Yesu ubadilike. Mpokee Yesu akubadilishe. Hata kama ulipita mbele kwa kuigiza kwamba umeponea humo na wewe umekuwa mwokovu, lakini matendo yako yamekukataa. Wokovu wa Mungu haupo. Kwa nini unakuwa malaya? Kama umeshika amri inasema usizini, kwa nini unazini? Hivi unampenda mwenzako hivi? Unajua ni mume wa mtu, unajikaribisha karibisha kwake. Ndio kumpenda jirani huko. Na watu wengine wanatumia neno hili, hey, Biblia inasema mpendane. Hey, kwa hiyo ndugu tupendane. Tupendane ndugu, kwa kweli tupendane. Yaani wanatumia neno hili ili kupendana kuingia kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu halibadiliki. Yaani we badilisha mazingira. Kama alivyosema mzungu, anasema Ulaya imebadilika kwa sababu ya mazingira. Yesu hatakuja kubadilika, amri zake hazitakuja kubadilika. Wewe badilika vyovyote unavyoweza kufanya, neno la Mungu liko pale pale. Yesu anasema hili neno ndilo litakalokuja kuhukumu. Yaani wewe ingia ibadani, kafanya unavyopenda kufanya. Leo ukitoka hapa kanywe sana, katafute na wanawake wanyongeza, lakini uzuri wako nafahamu unachokifanya. Unafahamu kwamba hii nafanya ni dhambi, Mungu anachukia, Yesu anachukia, unafanya. Kafanye. Ndio maana kule mwishoni Yesu anasema, Yohana waambie hivi, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye haki azidi kufanya haki, mtakatifu azidi kujitakasa, naye mwenye haki aendelee kufanya haki. Ina maana ameonya, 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 ameshindwa, akasema wameshajua. Kila mtu anajua kwamba ninalotenda ni baya. Hivi hivi ukifanya lolote hapa hujui jamani? Kwani hakuna anayejua kwamba hii nimefanya dhambi? Hata wasipokuambia watu, moyo wako utakushuhudia. Roho ya kwako, nafsi ya kwako na dhamiri yako itakwambia umefanya dhambi. Lakini Mungu, mtu anajifanyia tu. Kwanza anasema mchungaji atafanyeje? Mzee wa kanisa atafanya. Sawa, sisi hatuna la kufanya. Lakini wote tulitoka kwake, tunaenda kwake. Anakuja na malipo yake. Mpokee Yesu. Badilisha maisha yako. Jisalimishe kwa Yesu. Usiseme tumeoga. Wengine wanatamani tutoto twa kipaimara tumeoga vizuri leo. Hapa hapa. Ila kale kameoga, kamevaa na miwani, si kamevaa na suti. Wanatamani hapa hapa kwenye ibada. Wewe una ibada ya kwako na mtu mwingine na ibada ya kwake. Kila mtu anaabudu anachokifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine amekuja tu kwa sababu ya cheo. Anahudhuria kanisani kwa sababu ya cheo. Cheo tu kinamfanya awe Mkristo. Ukikiondoa cheo anakosa na raha. Anakosa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Bwana bariki neno lake.
Chini ya miguu yako Mungu wetu uliye mwema, ambaye katika maandiko yako Mungu umesema unaowapenda unawakemea na kuwarudi.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo umeliandaa kwa ajili ya roho ya kila mmoja ambayo umeipa kibali cha kuingia katika ibada hii. Neno lako Mungu ni takatifu na siku zote lina makusudi mema kwa ajili yetu. Tunaomba Mungu utusamehe na uturehemu pale tunapoacha kulisikiliza neno lako, tunapoacha kutenda yanayotupasa kutenda na kutenda mengine. Baba, hatuna udhuru wala hatuna la kujitetea, sipokuwa tunasema Mungu tunaomba uturehemu. Mungu tunaomba utusamehe. Wewe ndio unayetujua mmoja mmoja Bwana. Maisha yetu hayajafichika mbele za macho yako. Nyenendo zetu ziko wazi kabisa kwako Jehova. Tutajitahidi kujificha kwa wanadamu, lakini kwako Mungu tuko peupe. Tunaomba utusamehe. Maneno yako haya ambayo tumekwenda kuyasikiliza, tunaomba uyasikizishe katika mioyo yetu. Roho wako Mtakatifu aseme nasi, azungumze nasi tutembeapo, tuketipo Bwana, ili pale tunapokukosea tuweze kurudi. Usituache mwamba wa uzima. Baba, asante hata kwa mtumishi wako uliyekwenda kumtumia kuyanena maandiko haya. Tunaomba Mungu naye usimpite, uendelee kuwa pamoja naye. Tunajiachilia mikononi mwako Mungu, tunaomba usituache Bwana. Endelea kuwa pamoja nasi hata katika ibada iliyo mbele yetu ya kuliingiza kanisa jipya siku ya leo katika ushirika huu wa Rungwe. Mungu, tunawakabidhi vijana hawa mikononi mwako. Peke yako unatosha kuwalea, peke yako unatosha kuwatunza. Usiwaache Bwana, kwa mfano huu walioonyesha watakapoapa katika madhabahu yako hii takatifu, tunaomba Mungu usiwapungukie siku zote za maisha yao, ukatembee pamoja nao. Hata wazazi na walezi wanaowalea, endelea kuwajalia hekima na maarifa ili waweze kuwalea katika maadili yale ambayo yanakupendeza wewe Mungu. Tunawaachilia vijana hawa mikononi mwako. Peke yako Mungu utoshe kwa ajili ya maisha yao. Katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Mungu ameshakuona kabla mimi sijakuona. Kwa Mungu akakate mkataba, unapomleta madhabahuni unaleta ni madhabahu nyingine. Ukitaka Mungu agombana, atamwachilia shida mtoto huyu mpaka utakapokiri kwamba Mungu pekee ndiye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusaidie Bwana kwa kazi zetu zote, kwa ajili ya neema yako, tuongoze kwa msaada wako, tuweze kulisifu jina lako takatifu kwa kazi zetu zote tunazozifanya na tunazozimaliza kwako, na mwisho tupate uzima wa milele kwa neema zako. Amen. Ubatizo mtakatifu umeamriwa na Bwana wetu Yesu Kristo alipowaambia wanafunzi wake kusema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Baba na mama wa watoto hawa wanataka kuwalea vema watoto hawa wapate kuwa wafuasi wa Kristo wanaowatoa kumletea Bwana mbele ya ushirika huu na wadhamini hawa wanakondoo wangu. Je, mnakiri imani ambayo katika hiyo watoto hao watabatizwa, na kwamba Mungu ni Baba yenu aliye mbinguni, Yesu Kristo ni Mwokozi wenu na Bwana wenu, na kwamba Roho Mtakatifu ndiye awatakasaye? Kama mnakiri, jibu kwamba ndiyo, tunakiri imani hiyo. Mnaahidi mkiitumainia neema ya Mungu kuwafundisha kusali kwa msaada wa Bwana tutafanya. Je, mnakubali kuwafundisha neno la Mungu na kuwapeleka kwenye shule ya Jumapili na kwenye mafundisho yote ya Kikristo kwamba watakapokuwa watu wazima waingie katika ushirika? Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililoko popote, ninyi mnaolifuata neno lake lisemalo, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa Ufalme wa Mungu ni wao. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wazazi na wadhamini hawa wamewaleta watoto wako kwenye madhabahu yako. Wameona kwenye madhabahu zingine zilizoko duniani zinaweza kuwapoteza na kuwaharibu. Wamewaleta kwenye madhabahu yako Mungu uliye hai, uliyewaumba ndiye waliyekuletea, unayejua kuwachunga tangu walipokuwa tumboni wakazaliwa wakiwa hai. Mungu, lipo kila kusudi kwa ajili ya kila mtoto aliyeletwa mbele zako. Baba, wasaidie na kuwapokea watoto hawa. Mungu, wakaende katika njia yako, ukawafundishe e Mungu sheria ya utaratibu, wakati bado sikubii. Kwa mchungaji amesikitika sana, yaani walikuwa wawili alafu mmoja ametwaliwa kienyeji. Inasikitisha. Sisi tunamshukuru Mungu angalau tunao 14 na wengine tunao hapa wangekuwa 16, wao wamejifunza hapa, watatu wataenda kupata kipaimara kwenye mikoa mingine au wilaya zingine, lakini sisi ndio tumewatengeneza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru walimu mliofanya kazi ya kuwafunza Kiswaka pamoja na Haule. Mungu awabariki. Tunapohitimisha hapa, tunaanza kuandaa darasa lingine kwa ajili ya mwakani. Naomba sana wazazi niseme hii, mtoto anapofika darasa la 7 mwandikishe darasa la kipaimara. Nimeona madhara. Hawa wameshika lakini hawajashika vizuri, yaani amri wameshika na nini, lakini kuna mafunzo hawajakamilika. Kutokana na nini? Wengi ni wanafunzi, serikali inavutia huku, kanisa linavutia huku. Yaani Jumapili nakuta saa 8 tu, Jumamosi mpaka Jumatatu mpaka Jumamosi wako shuleni. Sasa unafikiri wanajifunza wanakamilika? Ni kunyapura nyapura. Fulani tumefokeana na watoto, mbona wavivu sijui na nini, kumbe huku wanavutwa. Sasa msikilize nani? Serikali inasema hujaja viboko, na sisi huku tunasema hujaja tutakufuta jina. Kwa mtoto anakuwa mhanga, amekuwa amejitoa kwenye nafasi mbaya. Naomba sana wazazi mnielewe hiyo, mlio na watoto ambao wameshafika darasa la 7, jitahidi, tayari hao wamekuwa kishaanza sekondari, inakuwa shida. Basi mwanangu, ujue shetani hajalala. Unapomkiri na kumkataa shetani, sasa ngoja nijaribishe, amenikataa kweli, analeta sasa vya kujaribishia. Amenikataa kweli, anajaribisha hivi, unakubali, anajaribisha, sema ndio wanatuchekaga wanani mengine, anasema sasa mbona akina golikipa mmesema wako imara, wanawafunga magoli. Sio sisi, sisi tunawafundisha kikamilifu, ila ninyi shughuli yenu ukishapata kipaimara unabweteka, nasema nimemaliza. Umemaliza uko duniani. Hata wazazi amemaliza kipaimara, hata kumwombea umeacha, hujui kwamba ndio ametangaza vita. Kwa hiyo mwanangu, kaa katika yale uliyohakikishwa, uliojifunza kwamba haya ndiyo sahihi, kae katika hayo na usiache kuomba, usiache ibada. Ukiacha ibada umempa adui nafasi, atakugaragaza. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba niwaulize maswali yafuatayo.
Kristo mwenyewe aliwaamuru wanafunzi wake akisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Jamani, hawa watu wana ujasiri wa kusema kanisa hivi, mnawasikia ni kama haya. Narudia tena, yaani hapa ndo mnathibitisha. Ikionekana mnaregarega mbele ya baba askofu na jamani, tumeahirisha. So hawana uhakika na kile walichofundishwa. Haya, naanza. Ni nani aliyeamuru batizo mtakatifu?
Bwana wetu Yesu Kristo aliwaahidi nini wanaobatizwa?
Yesu alisema, kila aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Unamwamini Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu?
Ndiyo, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililoko popote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Je, unajua kwamba Mungu alitoa amri zake takatifu ili sisi wanadamu tuzifuate?
Ndiyo.
Kwa hiyo sema amri zake zote.
Amri ya kwanza: mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya tatu: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu aitajaye jina lake bure. Amri ya nne: ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufugwa, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba, akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Amri ya tano: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya sita: usiue. Amri ya saba: usizini. Amri ya nane: usiibe. Amri ya tisa: usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10: usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Asante. Kanisa wamekosea, hamjapiga hata kakigelegele. Asante. Kanisa lilitulia kuwasikiliza, naendelea kuwauliza, mnakubali kwamba ninyi ni wakosaji na wenye dhambi na kwamba makosa yenu yalileta hasira ya Mungu juu yenu na kwamba mlistahili adhabu ya milele? Ikiwa mnakubali jibu kwamba ndiyo, haya tunayakubali.
Ndiyo, haya tunayakubali.
Ninyi mnaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana wenu aliyewaokoa ninyi maskini wapotevu mliopatilizwa hukumu ya milele, ya kwamba yeye amewatoa katika kifo na katika nguvu za Shetani, si kwa fedha au dhahabu, bali kwa damu yake takatifu yenye thamani na kwa mateso yake na kufa kwake. Ikiwa mnakubali jibu kwamba ndiyo, haya tunayakubali.
Ndiyo, haya tunayakubali.
Ninyi mnatamani kupata ondoleo la dhambi zenu na kuingia katika ushirika mmoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu pamoja na wengine wote wanaomtegemea Yesu. Ikiwa mnakubali jibu kwamba ndiyo, hivyo ndivyo tunavyotamani.
Ndiyo, hivyo ndivyo tunavyotamani.
Shetani na kazi zake zote kabisa, nanyi mnataka kuacha na kuyachukia mambo yote yasiyopatana na Ukristo. Kama mnakubali, jibu kwamba ndiyo tunakubali.
Ndiyo, tunakubali.
Kwa hiyo semeni ahadi ya ubatizo.
Kwa kuwa nimekwisha ingia katika hali mpya, ninatoa ahadi kuwa ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kwake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimtegemee, nimtumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Mnapenda kujitahidi kufuata nyayo za Yesu Kristo, kudumu katika agano la ubatizo na maombi ya kushindana na majaribu ya shetani, kuwatendea mema wote wenye shida, wadhaifu na wazee, kushindana bila kulipa kwa baya, kuvumiliana na kuenenda katika upendo na amani. Ikiwa mnapenda kufanya yote haya, jibu ni kwamba ndiyo twapenda.
Ndiyo, twapenda.
Basi naomba ushirika tuweze kusimama. Hakika Mungu amesikia mnayoyahakikisha mbele zake na mbele ya ushirika huu wote. Awape amani yake ili muwe wa Kristo tangu sasa mpaka kifoni. Wewe ushirika uwasaidie katika imani ili wazae matunda mazuri. Amen. Naomba tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, umewasikia watoto wako wakikiri mbele zako na kumkataa shetani na mipango yake yote. Baba, si jambo dogo, ni jambo la kutangaza vita katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Lakini wewe Mungu uliyewaita, Yesu ulisema kwenye neno lako, unasema yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mungu amekuja kwako, naomba usiwatupe nje kamwe. Wanapopokelewa na kanisa, wanapokelewa na madhabahu yako. Baba, uwachunge, walishe, washibishe mahali pote wanapokuwepo. Wengine useme nao neno lako kwa ndoto, wengine useme nao Mungu kwa maono, wengine ujifunue Mungu kwa njia zozote upendazo, maana huna mipaka ya kuwekewa. Baba, nawaleta mbele zako. Ni vijana ambao Mungu wako kwenye umri wa kati, unaotamani kuonja kila kitu, unaotamani kugusa kila kitu, lakini Yesu, neema yako inayotufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa zake iwasaidie. Neema yako iwakataze kwenye mabaya, neema yako iwaelekeze kwenye mema. Mungu wako kwenye kizazi kigumu. Kristo na kubatiza na wewe kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kae daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen. Kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana kuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Yesu. Amen. Hapa sio wa baba huyo uliye naye, ila umetoka naye umelelea nyumba ile ile, we mama ndio unayejua. Kumbe nasema yule binti jamani, na yeye amejiokotea huko, ameleta kubatiza. Anasema mchungaji, ulijueje? Ah, mimi roho wa Mungu aliniambia. Kwa kama na kikamba huko, Mungu ameshakuona kabla mimi sijakuona. Kwa Mungu akakate mkataba, unapomleta madhabahuni unaleta ni madhabahu nyingine. Ukitaka Mungu agombane, atamwachilia shida mtoto huyu mpaka utakapokiri kwamba Mungu pekee ndiye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awasaidie wazazi na nyie mliokaa huko na mlio mbele, ujumbe huu unatuhusu wote. Naomba tuombe. Tusaidie Bwana kwa kazi zetu zote, kwa ajili ya neema yako, tuongoze kwa msaada wako, tuweze kulisifu jina lako takatifu kwa kazi zetu zote tunazozifanya na tunazozimaliza kwako, na mwisho tupate uzima wa milele kwa rehema zako. Amen. Ubatizo mtakatifu umeamriwa na Bwana wetu Yesu Kristo alipowaambia wanafunzi wake akisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, kiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Baba na mama wa watoto hawa wanataka kuwalea vema watoto hawa wapate kuwa wafuasi wa Kristo.
Wanawatoa kumletea Bwana mbele ya ushirika huu na wadhamini hao. Na ushirika unawapokea katika zizi la Kristo kwa ahadi ya ubatizo mtakatifu, kwani wanakumbuka amri yake Yesu aliyompa Mtume Petro aliyomwagiza akisema, lisha wanakondoo wangu. Je, mnakiri imani ambayo katika hiyo watoto hao watabatizwa, na kwamba Mungu ni Baba yenu aliye mbinguni, Yesu Kristo ni Mwokozi wenu na Bwana wenu, na kwamba Roho Mtakatifu ndiye awatakasaye? Kama mnakiri, jibu kwamba ndiyo, tunakiri imani hiyo. Mnaahidi mkiitumainia neema ya Mungu kuwafundisha kusali na kuwa vielelezo vya maisha, kwamba mpate kuwalea katika adabu na maonyo ya Bwana. Kama mnakubali, jibu kwamba ndiyo, kwa msaada wa Bwana tutafanya. Je, mnakubali kuwafundisha neno la Mungu na kuwapeleka kwenye shule ya Jumapili na kwenye mafundisho yote ya Kikristo, kwamba watakapokuwa watu wazima waingie katika ushirika wa watu wazima? Ikiwa mnapenda kuwafanyia yote haya, jibuni kwamba ndiyo, tunapenda kweli.
Ndiyo, tunapenda kweli.
Naomba kanisa tusimame tuwasaidie kukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililoko popote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tusimame hivyo hivyo niwaulize ninyi nyote mlio Wakristo, jibuni haya ninayowaulizeni. Ninyi mliobatizwa katika Yesu Kristo, mlibatizwa katika nini?
Tulibatizwa katika mauti ya Yesu Kristo.
Asante kanisa, tukae. Tumesikia yote pia, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wazazi na wadhamini hawa wamewaleta watoto wako kwenye madhabahu yako. Wameona kwenye madhabahu zingine zilizoko duniani zinaweza kuwapoteza na kuwaharibu. Wamewaleta kwenye madhabahu yako Mungu uliye hai, uliyewaumba ndiye waliyekuletea, unayejua kuwachunga tangu walipokuwa tumboni wakazaliwa wakiwa hai. Mungu, lipo kila kusudi kwa ajili ya kila mtoto aliyeletwa mbele zako. Baba, wasaidie na kuwapokea watoto hawa. Mungu, wakaende katika njia yako, ukawafundishe e Mungu sheria yako, ukaiweke ndani yao tangu wakiwa watoto. Wamezaliwa kwenye kizazi kigumu Mungu, kizazi kilichojaa mitandao, kizazi kilichojaa mambo mengi ambayo mengi yanajifunza kuliko yale ya upendo wa kwako. Yesu, nani awaokoe na kizazi hiki cha zinaa? Ni wewe Yesu peke yako unayeweza kuwachunga. Baba, kama wazazi hatuna uwezo wa kufika kuwachunga ipendavyo, lakini Yesu tunawaleta kwako. Wasaidie Mungu, walee katika njia ya kwako. Kwa jina lako Yesu ninaomba na kuamini, amen.